Yaqulu ahlul ilm, maulama wanasema katika faida za hadithi hii, kwanza yaonyesha al-a'malu al-manziliya allati yaqumu biha al-mar'a, zile kazi za nyumbani ambazo mwanamke huzifanya kama tulivyozitaja hapo mwanzoni. Maulama wanasema kazi hizi mimma tajibu alaiha fi'luha, ni miongoni mwa mambo ambayo yanawajibika kwa huyo mwanamke kuyafanya. Kazi za nyumbani ni kazi zake, yeye ndio masula wa kwanza kabisa wa shughuli hizo. Kwa hivyo kama atafanya mengine ya kujipamba kufanyaje, lakini yasimzuie na kufanya kazi. Isiyo kwamba umepaka hina au piko sasa umenyosha mikono pale kama mateka, huwezi kufanya kazi, watu hawali, nyumba chafu. La, kwamba si kazi yangu mimi, si kweli. Lakini kingine, Mtume alayhi salam kule kumwacha Fatima aendelee kufanya kazi na badala yake kumfundisha adhkar, yaonyesha kwamba jambo la wanawake kusimamia majukumu yao ya nyumbani lina ujur, kuna ajr. Na ndio maana Mtume alayhi salam akamwasha binti yake aendelee kupata ujira. Hilo wanalitaja ahlul ilm.